Huna kila kitu. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini kumbe huna kila kitu, ila muda tu ndio umesubiriwa ili uwe huna kila kitu. Tunapotangaza dunia hii ni ya giza, tunakuonyesha kwamba mbingu ndiyo ilisema, Yesu ndiyo alisema duniani kuna giza, mimi ni nuru, nimekuja ili watu wasiende gizani. Kumkataa Yesu ni kuikataa nuru na kukaa gizani. Sasa ukikaa gizani, unaweza ukafikiri una kila kitu, lakini kumbe huna kila kitu. Unaweza ukawa na elimu lakini huna maisha. Sio kwamba elimu ndio inakupa maisha, Lakini unaweza ukawa na elimu na ukawa huna maisha kabisa. Kwa sababu gani? Dunia ni eneo la giza. Unaweza ukawa na pesa lakini isikupe maisha hata hiyo pesa. Pesa unayo na mtaji unao na eneo la kufanyia biashara unao, lakini miaka yote huna hatua yoyote uliyopiga. Hii ni swala linalowezekana. Kuwa na kazi haimaanishi umeyapata maisha. Kama ingekuwa hivyo, kila anayehangaika angekuwa amepiga hatua, lakini watu wanasota na hakuna hatua yoyote waliopiga. Unaweza ukawa na uzoefu kwenye eneo fulani, ukawa umelifanya kwa miaka mingi, na baadhi ya watu mmewashuhudia wamefanikiwa au wamepiga hatua kupitia eneo hilo, ila wewe hakuna. Kama ni hivyo, unataka mtu wa ziada akusaidie. Unaweza ukaenda kwa daktari akupe majibu ya shida ulionayo, na daktari ikafika mahala akashindwa kukupa majibu, akayakosa. Hii ni swala linalowezekana dunia hii. Unaweza ukawa popote pale ulipo na ukafanya chochote, lakini usipate unachokitaka. Uzoefu hakupa garanti ya kufanikiwa. Haya yote tunapata kwenye mistari hii 7 tuliyoiona. Biblia inasema Petro ni mvuvi wa kuzaliwa. Yohana na Yakobo ni ndugu ambao walikuwa na kampuni ya uvuvi. Na ziwa hili la Galilaya au Gennesareti lilikuwa ni ziwa lenye samaki wengi kwa wakati ule. Na walikuwa ni wazoefu, wanajua majira, wanajua muda, samaki wa aina gani wanapatikana muda gani, na waliyatumia majira yale ipasavyo. Bidii walikuwa nayo, juhudi walikuwa nayo, vitendea kazi walikuwa navyo. Lakini hapa Biblia inatupa ripoti kwamba siku hiyo walikoswa, hawakuwa na chochote. Nyavu wanazo, ziwa lipo, uzoefu wanao, bidii wanayo, kazi wanaijua, lakini samaki hawakupatikana. Na hii ilifanyika tu ili watu waelewe dunia hii jibu halisi la maisha yao lina nani. Bwana asifiwe sana. Si kama tunaelewana? Kwa hiyo Biblia inasema Yesu akafika mahali pale, akachukua chombo kimoja, akawaona wavuvi wamepaki vyombo vyao viwili, alafu wanaosha nyavu zao. Manake bado wako raundi pale pale kwenye kazi yao, eneo lile lile, pamoja na kuwa wamepata hasara ya usiku kucha na uchovu mwingi, lakini bado kazi waliendelea nayo. Haikuwachosha, pamoja na matokeo hafifu au matokeo ya kutokuwa na kitu walioyapata. Baadaye Yesu akachagua chombo kimoja, kumbe bahati nzuri ni cha Simoni na alikuwepo karibu, naye akakubali kuichukua kazi ile, kampeleka Yesu pale ng'ambo ili Yesu ahubirie makutano. Amefundisha, amemaliza. Kwa kuwa Yesu hawezi akatumia cha mtu hivi hivi bure na akakuacha akakwambia nenda kwa amani. Yesu hajawahi fanya hivyo. Ikabidi amwambie Petro, shusha, tweka hadi kilindini, alafu shusha nyavu zako. Pale alitumia wingi, mkazishushe nyavu zenu. Petro akasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, alafu majira ndiyo yenyewe ya kupata samaki wanapatikana mchana mchana mchana. Ila akasema, lakini haina shida, kwa neno lako. Yaani siendi kwa uzoefu wangu, siendi kwa elimu yangu, siendi kwa juhudi yangu, siendi kwa nguvu zangu, ninaenda kwa neno lako. Neno lako ndilo nalolitumia hapa, sio uzoefu wangu. Uzoefu wangu nakataa.
Inakataa, chochote nilicho nacho kinakataa, lakini nakwenda kwa neno lako. Biblia inasema alipotii akafanya, na kilichotokea ni samaki wengi. Akawaita washirika wake, wakaja na chombo kile cha pili, wakajaza samaki. Haleluya, haleluya, haleluya! Maisha mbali na Yesu ni hatari. Maisha mbali na Yesu unatembelea kwenye shimo. Maisha mbali na Yesu ni sawa na kuku tu aliyefugwa. Bado muda tu, akija mgeni wa heshima umekwenda. Bado tu wanakuja hao ni wadogo wadogo. Siku watakuja wa heshima, mama mkwe, baba mkwe, uchegi, mjomba, miaka 6 hujaonana naye, wewe uko tayari pale. Nikamkuta kijana mmoja amevamia mji, anataka kufanya biashara. Wakati anataka amepata frame, anataka kuilipia, wale wafanyabiashara waliozunguka eneo wakamwambia, umeshawaona wazee wa mji? Akasema, wazee wa mji kina nani? Hapa mapato nimelipa kila kitu, TRA wanajua, serikali wanalipa na ni mwaminifu. Anasema achana na serikali na TRA sio na kuzaa, achana hayo. Wazee wa mji umeshawaona? Maana usipoona wazee wa mji hapo utapakimbia. Ili ukiona wazee wa mji ukapatana nao ukafanya mambo fulani utakaa. Akapuuza, hakuwaona wazee wa mji. Akafungua duka. Alafu baadaye anakutana na watu wanamwambia, mbona unakaa umefunga wakati wao amefungua? Sasa utauza lini unakuwa umefunga? Nasema nimefunga lini? Jana mimi nimepita pale pamefungwa. Jana saa ngapi? Saa 4 nimepita pale, saa 5 karudi, saa 8 nimepita. Mimi mbona nilikuwepo mwenyewe? Pamefungwa, hujaona wazee wa mji. Jamani, hii dunia ilishamilikishwa kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo mwalimu, nikutie moyo kwamba jambo hili la busara na umefanya vyema. Hujawahi kuwasikia watu nyumba wanayo alafu hawalali ila wasemi. Usingizi haupo. Haupo, ulali, kelele zilizopo, fujo kibao. Hiyo unavumilia, ukikuta umechomekea barabarani, utafikiri umepiga maisha, lakini mateso kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo unaweza kuwa na nyumba nzuri alafu usiwe na usingizi, usiwe na amani kwenye nyumba hiyo. Hii ndio dunia tunayoishi. Watu wapinge wakatae, lakini ukweli ni huo, maana wanakuja wanasema tunawasaidia. Hajamfika tu anayekataa, siku akifika atawatafuta. Haleluya.
Amina.
Sisi tumeelewana? Kwa hiyo wazee wa mji, sisi ndio tukajisalimisha kwa Yesu. Haya masuala ya kuonana na wazee wa mji tunasumbuana tu. Tujikabidhi kwa Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Yeye vyote ni vya kwake. Vyote ni vyake, mbingu na ardhi na vinavyoonekana visivyoonekana, mali yake. Akinikubali yeye, popote nimekubaliwa.
Amen.
Na ameniambia tu kila mahali nyayo zako zitakapokanyaga nimekupa eneo hilo. Hata hapo umepewa. Hata hapo umepewa.
Amina.
Kila mahali. Lakini mtu ambaye hana Yesu mpaka waone wazee wa mji. Piga makofi Yesu tena. Wapendwa, nikuchekeshe. Unaweza ukawa na ndoa lakini usiwe na mke. My God. Yaani unaweza ukawa na ndoa ila huna mke au huna mume. Ila watu hawasemaji kwa sababu ni siri. Alafu kama wanaume wanaisha. Wanaume wanaisha. Wanaume wamekuwa bidhaa adimu sasa hivi, inaisha. Na shetani ameilenga hiyo kwa sababu kumponya mwanaume unaponya ulimwengu mzima huu. Maana Mungu ndio, bila upendeleo, Mungu ndio alianza kuwaumba hao na kuwapa uongozi na utawala na usimamizi wa dunia. Eva alikuja kusaidia maono yaliyomo kwa Adam. Ni hivyo tu. Sasa ukiolewa na mtu hana maono, si unasaidia nini kuzaa?